Suala la mchezaji wa Yanga Aziz Ki kuondoka ama kusalia ndani ya kikosi hicho cha Yanga ilikuwa ni gumzo kwa kipindi fulani hivi, hasa katika kipindi cha mwisho wa msimu wa mwaka 2023 2024. Tetesi zilikuwa ni nyingi za Aziz Ki kuondoka ama kusalia, lakini kila mmoja alisema la kwake. Lakini wiki za hivi karibuni au tuseme miezi hii ya karibuni, tuliona ukaribiano mkubwa sana kati ya Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto, na wengi wakadhani kwamba wale huenda wakawa na mahusiano, na wengine wakajumuisha moja kwa moja kwamba Aziz Ki pamoja na Hamisa Mobetto ana mahusiano au wote wawili wameingia katika mahusiano ya kimapenzi. Lakini tunaelewa kabisa kwamba tunaona au tunaweza tukasema kabisa Hamisa Mobetto ni moja ya kishawishi kikubwa kilichosababisha Aziz Ki akabaki ndani ya klabu ya Yanga. Sio klabu ya Yanga pekee, bali akabaki katika nchi yetu pendwa ya Tanzania. Lakini yeye Aziz Ki kasema kwa moyo wake yeye aliamua kubaki ndani ya klabu ya Yanga ni kutokana na mapenzi alionayo ndani ya klabu hiyo na wala si kingine. Lakini walimwengu sasa wao wanachokijua ni kwamba Hamisa Mobetto ndio chanzo cha kaka huyu pale Aziz Ki mwenye mafungo yake kubaki ndani ya kikosi cha Yanga. Lakini ninachotaka ni wewe mtazamaji utudondoshee comment yako hapo kwamba unaonaje. Je, Hamisa Mobetto ndo alisababisha Aziz Ki abaki au ni mapenzi dhidi ya Yanga na Aziz Ki alisababisha Aziz Ki aendelee kusalia hapa katika nchi yetu ya Tanzania au katika kikosi chake pendwa cha Yanga? Na ikumbukwe siku ya juzi wakati Hamisa Mobetto akifanya shughuli yake na pale alipohojiwa na waandishi wa habari kuhusiana na kile kinachoendelea, tetesi za kwamba yeye ana mahusiano pamoja na Aziz Ki au yeye ndo aliyemshawishi Aziz Ki kusalia ndani ya klabu ya Yanga au kusalia Tanzania kwa ujumla, yeye alichojibu kwamba yeye hakumshawishi ila alimuomba abaki. Lakini kuhusiana na swala la kuondoka, amesema hata kama angeondoka kwenda nchi nyingine yeye angemfuata. Kuna namna fulani tunaona kama hawa watu wawili kama wana mahusiano vile, kutokana na maelezo aliyotoa Hamisa Mobetto. Unajua kiukweli mapenzi yana nguvu sana, unaweza kufanya chochote kwa mpendaye. Ndio maana yeye Hamisa Mobetto akasema mimi naweza nikamfuata Aziz Ki popote pale ambapo atakapoenda. Lakini kwa maelezo ya Aziz Ki mwenyewe, yeye kabaki ndani ya klabu ya Yanga au kabaki Tanzania kutokana na mapenzi yake ambayo anayo yeye pamoja na klabu ya Yanga. Lakini pia Aziz Ki akaongezea kwamba anajisikia furaha kucheza timu moja na wachezaji wakali kama Clatous Chota Chama pamoja na Prince Dube. Yani kwake yeye ni furaha kabisa, maana wale ni wakali na yeye ni mkali hivyo hivyo, lakini yeye ataendelea kuitumikia klabu hiyo. Ndio maana akaongeza mkataba mwingine kuonyesha alivyo na mapenzi kiasi gani na timu hiyo ya Da Young African. Lakini pia ikumbuke kwamba Yanga wameenda South Africa kucheza mechi yao ambayo itachezwa Jumamosi hii kati ya Augsburg pamoja na wenyewe Yanga. Lakini pia kuna hiyo mechi ambayo itacheza na Kaizer Chiefs, na kumbuke kwamba mwalimu wao ambaye alikuwa akiwafundisha yupo tayari kufundisha hiyo timu. Je, wao watacheza wakiwa wanamhofia mwalimu kinizao au watacheza kuonyesha kiwango chao cha mpira?